Tengeneza. Na tena kila tunguli na jina.
Yaani hayo mafunzo anakuja mteja pale na wewe ndio unakuwa unamshughulikia huko, unapewa maelekezo.
Unamshughulikia wewe, unapewa maelekezo. Unaona? Lakini kila tunguli na jina. Kuna ya ndele, kuna segele, kuna kasegele. Unaona bana?
Maana yake nini hizo moja moja?
Hizo tunguli. Kuna tunguli ya ndele ambao kwenye biashara yako, kama unafanya biashara, unauza nyanya, unauza duka, unauza kazi aina yoyote. Ina maana hiyo tunguli ya ndele, ina maana yeye ukishapewa hiyo, ukishatengenezwa hiyo tunguli, ukishapewa vile vitu afu unaambiwa kwamba nenda kavichome ndani kwako au kwenye biashara yako. Unaona? Ina maana wewe ni tunguli ambayo inaleta mvuto wa biashara. Ina maana hata kama umeweka biashara hapa, hapa kuna mwenzako hapa. Kuna mwenzako siku nyingine sasa, huyu mwenzangu mbona sasa hivi simuelewi anauza sana. Kwanza ukishamchoma ule nani ile karatasi ile itakao nani au ule uganga unaopewa pale. Utakuta sisimizi wengi. Kama ni duka ile utakuta sisimizi wengi kwenye mizani, au unaweza kukua chini ya ngano au chini ya nani ya sukari.
Ndani ya duka.
Utakuta sisimizi wengi sana, tena wengi sana. Basi ni ile nini? Ile tunguli ndio inaita wale watu.
Kwa wale watu ni sawa sawa na sisimizi.
Na wale sisimizi yani
Kwa hiyo unatakiwa usiwaue wale wala usiwasafishe.
hapana, kufagia unafagia, lakini wale pale hawaishi. Yesu unafagia hivi. Na kule ndani si umepiga simenti au umepiga tiles. Lakini wale sisimizi unapotokea hujui, wanapotokea wale sisimizi hujui. Sisimizi vipi? Kwa mtu ambaye haelewi unaweza kusema sisimizi vipi hawa?
Kwa akichukua dawa pale akiwaua, ina maana ameua wateja au?
Au labda upige display ile nani, ile lungu ni bure.
Spray. Sasa na nauliza, yaani swali langu ni kwamba ikitokea sasa ndio umewapiga dawa wale, umewaua wale ambao wanaonekana wakafa, ina maana wale wateja hawatakuja.
Hawezi kufa wale dawa wale sisimizi wale, kwa sababu wale pale sio sisimizi. Waweza kusema kwamba ni sisimizi lakini sio sisimizi.
Ni mauchawi sasa.
Ni mauchawi yani. Kwanza hata wewe mwenyewe akili haiwezi kukutuma kwamba utaua wale wadudu.
Sawa, ehe, nyingine ni nini hiyo?
Unaona? Kuna tunguli nyingine inaitwa ya tego. Kuna mauchawi fulani ambao watu wanategeana kitu fulani kinachoitwa tego. Unaona? Labda unaweza kumkuta mtu kalogwa, anaumwa tu, haelewi tumbo, kwenda hospitali kupima maradhi yaoni. Unaona? Kwa hata wale madokta wanashindwa kumpa dawa, sio wanaweza kusema kwamba tumpe dawa gani au tumchome sindano. Lakini ile akili yale madokta kule hospitali, akili haiwajia kumchoma sindano, kwa sababu wanajua kwamba akimchoma sindano huyu mtu anakufa. Maana wewe ukishalogwa na tunguli, ukishachomwa sindano lazima ukate moto. Lazima tu. Au unywe Panadol hivi paracetamol, lazima ukate moto.
Ukiwa umerogwa. Sasa utajuaje ugonjwa huu huyu mtu amerogwa au hajarogwa?
Sasa utakapoenda hospitali, si lazima wewe ukiendeshaenda hospitali pale, si lazima vipimo viendelee vifanye kazi yake. Ukishaenda pale pap, vipimo labda tuanze kumpima labda malaria hamna, UTI hamna, labda za kupima labda tuangalie hata tumboni picha ile za kumpiga picha, ugonjwa haonekani. Unaona? Waweza kusema kwamba huyu mtu anatania au la, unaona? Lakini hawezi kutania. Ndio hiyo, ndio hiyo tunguli inayosema inaitwa tego, ambao ni vitu fulani wanavitega hivi.
Ndio.
Unaona? Ndio hiyo hiyo inayoroga na ndio hiyo hiyo inafanya nini? Inayotoa vitu
Inaroga na kuagua.
na kuagua. Ina maana yale matabano yake, tuseme matabano yake, ina maana maneno yake ya kumtamkia yako aina hizi, yako aina mbili. Waweza kutamka neno la kunani la kutoa uchawi, waweza kutamka neno la kulogea. Kwa sababu neno la kulogea, neno la pale kwenye kulogea ni nani tunapewa mavumba, tunapewa kwamba tuseme mavumba sana, na hisi mavumba asilimia watu wengi sana nafahamu bana, nenda hivi vitu Ukamtegee mtu fulani.
Unazungumza na hayo mavumba.
Mimi ndo nakupa sasa. Kwa mfano bana, hivi vitu nataka uka nani, nataka tumzingue mtu fulani kidogo au vipi? Ambia sawa. Bana, sehemu anayotembelea sana, njia anayotembelea sana kupita ni ipi? Ni njia fulani. Akishika. Si unamuona yule jamaa kapita hapa sasa. Pap, kapita. Si umemuona sasa hivi kapita. Lazima ujue kwamba akirudi lazima arudi na hii njia. Basi unaweka. Na ukishaweka hivi, na wewe usije ukajaribu kuruka. Maana ukiruka pale, maana yule pale ni mtego sasa. Nyama kushatega. Hata mtu wote akija naye anakanyaga ule mtego.
Hata kama ambaye sio yule alikusudiwa.
Anayopita pale kashaukanyaga ule mtego.
Sasa inakuwaje kwa ambao sasa mbona mnafanya kitu cha hatari sasa?
Unaona? Sio anafanya kitu cha, sio kwamba tunafanya kitu cha hatari.
Maana mnawahukumu wengine ambao hawana hatia.
Ehe, sawa. Ina maana hivyo vitu ni vitu ambavyo sisi wengine tunawaona. Unaona? Tunawaona wanaofanya hivyo vitu. Na huwa wazee wenyewe wanaofanyaga, wengine wanaofanyaga hivyo vitu wanatuelezea. Unaona? Na kuna kwa sababu vitu kama hivyo ni mtu ambaye anakufanyia kisa, labda unaweza kumkuta mtu mzee huyu msenge tu huyu, unaona? Mtu mzima unaweza kumtukana nini? Akwambia asante. Akikwambia tu haya asante bana. Sikilizia baba. Lazima kikukute tu. Lazima kikukute tu.
Lazima likukute jambo.
Lazima likukute jambo.
Sawa sawa. Kwa watu wanatakiwa wawe na heshima kidogo.
Kiukubwa kwa mzee, yani kwa hawa wazee. Lazima yani kwa nani kikubwa tuwe nao na tuwe tuwaheshimu sana, kwa sababu hawa wazee ukimwona hivi unaweza kusema huyu ni mzee mpole sana. Unaona ni mtu mzuri sana, hana lolote, kachoka tu.
Hana lolote huyu, amechoka, amekwisha, wakati wake umeisha.
Lakini hawa wazee achana nao. Hawa wazee achana nao. Sababu ukimwangalia ni mtu mwenye mapengo hivi hivi. Kakitembea hivi. Lakini mchana unamuona ni binadamu, usiku sio binadamu, wenzako ni bundi.
Usiku anageuka bundi.
Anageuka bundi. Siku mwenzio anageuka bundi. Ndio maana kuna vitu vingine kwa sisi vijana sasa hivi inabidi tukikaa hivi kwenye maisha yetu, usimdharau mtu ambaye usiomjua.
Kabisa.
Sababu kama ni mzee tu unamkuta msenge tu mshamba mshamba huyu mzee huyu bana, weza kumkuta tu za kupita na pikipiki yako afu weza kumpelekea tairi hivi kidogo, mtishie tu, mpushe hata na site mila. Hawa watu hawa wazee wa sasa hivi mzangu ni wabaya. Wana vitu vikubwa vya kutisha. Unaona? Lakini tulipotoka pale, nilipofundishwa ile tunguli ile pale. Nikamwambia sawa. Siku ya tatu, kama siku tatu hivi, kukaja mama mmoja hivi ana mtoto wake. Ana kesi. Unaona? Ana kesi kubwa.
Mtoto wake ndo ana kesi au yeye huyo mama?
Yule mtoto wake. Mtoto wake ndo mwenye kesi. Tukaletewa ile kesi basi. Bana, mwanangu mimi ana kesi, na hii kesi hii alitia mwanafunzi mimba, lakini akapata nafasi kidogo ya kukimbia. Kwa hiyo tutafanyaje? Akaulizwa na babu, jina la mama huyo mtoto wa kike jina lake tunalifahamu? Ndio nalifahamu. Sawa. Tunalifahamu. Na jina la huyo mtu anayosimamia hiyo kesi unalifahamu? Nalifahamu. Hawapo wengi. Ni mmoja tu anayofanyia anayolisimamia hili swala. Ni mmoja anayosimamia hili swala. Kama ni mmoja anayosimamia hili swala, teni kuku mweupe na kuku mwenye rangi nyekundu. Alafu nije na mchanga wa kaburi. Akasema sawa. Sababu wajua siku zote mtu akiwa na kesi,
Mchanga wa kaburini.
Ukiwa na kesi lazima swala lako ulifanya haraka haraka. Siku hiyo hiyo mama ule akachukua nani, kaleta kuku wote wale kuku wote na ule mchanga. Akaambiwa sawa. Nikamwambia babu, sasa kwenye hayo mambo yako mimi siyawezi ya kumgeuza mtu, maana mtu sasa umgeuze kama shetani. Unaona? Umgeuze kama shetani. Akaniambia sawa, ngoja sasa mimi nisimame mwenyewe sasa hili swala. Lakini nitakachokufanya kwa kuambia kwamba fanya hiki, unatakiwa ufanye hiki. Sawa? Sawa. Tena uwe na mimi karibu. Vile vitu vyote ninavyotengeneza pale uvisikie. Akaniambia sawa. Siku ya nini pale ile dawa inataka ifanywe siku hizi siku mbili. Kwanza unachukua ule kuku wa kwanza ule. Akatengenezwa, akatengenezwa, akatengenezwa. Tukachukua jina la na ule mama yake ule msichana. Tukachukua ule jina la ule mama yake. Likatengenezwa, likawekwa kwenye tunguli hapo, likatajwa, likatajwa, likatajwa huku lina nani, linatengenezwa kimazingira sasa. Maana linatengenezwa kimazingira lile jina. Sasa linatengenezwa kimazingira lile jina, likatengenezwa kimazingira. Ndivyo toka hapo. Akapewa karatasi fulani hivi nyeupe tatu. Bia karatasi ya kwanza nenda kaiweke njia panda. Karatasi ya pili kaiweke njia panda. Ya tatu itupe mlangoni kwao. Kama huwezi tuma mtu wowote akaitupe hii mlangoni kwao. Akasema sawa. Akafanya yale mambo yote. Siku ya pili tunaendelezea ile dawa. Ili ukimpania baya ule mtu, ukimkuta hivi kwamba nampania baya kwamba yule mtu ujue leo nikimkuta nimuue au nikimkamata nimpeleke nani, nimpeleke, nikimpeleka jela nimpeleke na mangeu ya ukweli. Lakini unashindwa, yani hivi kwamba ukimuona ni yule kule, wewe mwenyewe unamkimbia. Akatengenezwa, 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 tukaondoka pale. Sasa siku ya pili, siku ya tatu sasa tunatengeneza na ule mchanga wa kaburi. Sasa ina maana ni jumuiya sasa ya wote wale ambao wale wote wale ambao wale wote wote ambao nini wale wabaya wake wote. Tukautengeneza ule mchanga sasa. Tukaumwagia kwenye nini, kuna kirumba hivi tunaita kirumba sisi. Unaona, kwa jina lingine mimi silijui sasa, lakini mimi najua kwa jina la kirumba. Unaona? Kawa tunatengeneza sasa. Tukatengeneza ule mchanga kasa tunapouagizia kwamba unatakiwa uende sehemu kwamba hapa mchanga. Ina maana ukiongea hapa kwenye mkono wake ule mtu, ina maana usimwagike ule mchanga. Usimwagike, na usimwagike kwamba unafanya hivi ule mchanga.
Yaani unageuza hivi mkono, haumwagiki.
Haumwagiki. Sasa ukawa babu pale akatengeneza, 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 akatengeneza. Tulipomaliza pale akafanya hivi mchanga ukamwagika. Akamwambia na wenzako pia wanakuloga. Unaona? Si wanakuloga yeye, akamwambia tulia. Babu akatengeneza mwenyewe anavyojua, akatengeneza mwenyewe anavyojua, akatengeneza mwenyewe anavyojua. Akapigwa bunduki. Akamwambia chukua tena mchanga. Kwanza nenda kwanza kaoge kwanza utoe janaba janaba hizo. Akaenda kuoga. Alivyoenda kuoga kwanza, akapewa chukua mchanga. Kausha kabisa maji kwenye mkono maji yote. Kausha. Kaambiwa haya, chukua mchanga uweke. Akaweka. Babu akaushika mkono wake ule kijana hivi. Akauongelesha, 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 akauongelesha. Akatoa fulani tone fulani la uganga kidogo tap. Kaongeza lingine tap. Akamwambia haya ufanye hivi. Akaufanya hivi. Mchanga ukaganda.
Kabisa, yani kiganja yani
Kabisa. Tena mchanga sio kwamba una maji kama hivi afu kwamba mchanga kama una maji ukiweka hivi hivi sasa kama hivi yani mkavu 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 mkavu.
unaweza kanasa tope tope. Huo mkavu.
Ambia sawa, mchanga umeganda, jue zoezi lako limefanikiwa. Na kama halijafanikiwa, mchanga ufanye hivi, ukitoka mimi natupa tunguli zangu na kila kitu changu, nakwambia chukua zizi la ng'ombe lile pale.
Yaani hata ukifanya fanya mchanga haumung'unyuki, yani umeganda kama vile ni sehemu yako ya mkono, kama ngozi.
Akajaribu akaupikicha kama jiwe. Sasa ule mchanga unataka ufanywe nini? Utengenezwe ilizi sasa, ili yule mtu ina maana awe kama shetani fulani. Ina maana hivi wewe umempania baya, ukienda hivi kwanza humuoni, ila mimi niliokuwepo na wewe hapa tunapiga story, mimi nakuona, lakini mimi anaokuja kule anakuja hapo anaweza kuuliza, bana vipi jamaa hapa hujamuona?
Wakati kumbe uko naye.
Mimi nitabaki kushangaa tu kwa sababu pale mimi sina kuona.
Ambaye wewe jamaa vipi umepagawa nini?
Lakini sasa mimi nitashindwa kumwambia kwamba yupo kwa sababu ni kitu cha kushangaza.
Yupo hapo. Wewe mwenyewe ni kitu cha kushangaza.
Basi jamaa tulipotoka pale tukatulia kama ndani ya kama miezi 6 au 7. Akajifungua nini. Usiku mimi nilikuwa zangu kitaa. Huyu jamaa akanifuata, bana vipi mtu fresh. Bana tuanze tu kwetu. Kuna nini mwanangu? Mwanangu tuanze tu kwetu. Unanikumbuka lakini? Niambia mimi nakukumbuka, si ndio wewe siku ile tuliokuja pale kwa babu tukakutengeneza dawa. Niambia eh. Niambia sasa mwanangu wewe inabidi tuende nyumbani. Niambia sawa twende. Tukaenda nyumbani. Fika. Kamwambia bana, angalia yule mtu alikuwa ananisumbua kipindi kile. Mtu mwenyewe huyo hapo. Mwanamke mwenyewe huyo hapo, mtoto yule pale.
Ameshajifungua.
Ashajifungua. Kwa vipi amekupa kupaje? Bana hawa mimi nani alivyojifungua. Kwa mimi nashangaa kapigwa simu bana, njoo umletee mtu wako kashajifungua, njoo umletee mahitaji.
Na wakati mwanzo ilikuwa ni kesi atakiwa aende jela.
Mimi nikasemaje, ngoja nipeleke, lakini nikafanya kumtuma rafiki yangu jamaa yake mmoja anaitwa Saidi. Nikamwambia inabidi mimi nimtume Saidi apeleke. Unaona? Akapeleka. Alipopeleka vile vitu, mwambie jamaa aje. Mwambie jamaa aje mwenyewe. Aje ajionee mwenyewe. Jamaa akaenda. Alivyoenda pale akapewa mtoto wake tu kama mtoto wake, mke wake kwanza kafurahi nini alivyomuona mshikaji. Lakini mazingira sasa, kwa sababu ile jamaa ile ilizi anayo. Nani ilizi tu unaweza kuweka kwenye wallet yako hivi. Unakaa nayo. Unaona? Yaani ina maana wewe hata kama uko wapi umekimbia, shida tu mimi ukishawasiliana tu na simu, bwana mwenzangu mimi niko kwenye msala hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo tutafanyaje? Bwana naomba jina la huyo mtu anaokusumbua. Ni mtu fulani. Na maana itapimwa ile nyota yako na yule mtu na yule mwingine. Kwamba nyota yako wewe ina sikili ngapi na ile nyota ya yule kule ina sikili ngapi?
Sikili ni nini?
Sikili ehe. Sababu unaweza kuwa nyota ya yule iko juu na ya kwako iko chini. Na maana ya kwako wewe ikakuinamia hivi. Maana yeye kila anapofanya lake jambo, kila anapofanya lake jambo, wewe unakuwa hivi tunaogopa. Kama mtoto, yani mtoto sasa hivi ukimfuata mtoto ukimsukuma tu hivi anakuogopa, si mtu mkubwa. Sasa ikipimwa ile nyota kwamba ya kwake na ya kwako haziendani, na maana inabidi ile nyota yake ishushwe chini kabisa iwe vumbi. Ikishashushwa chini, sasa wewe ndio unafanya mambo yako kwa uhuru. Hata kama uko Mwanza, uko wapi Singida, uko Twala, uko hata kama uko South, shida tu ni
Marekani wote wote.
kinatumwa kile kitu kinakukuta huko huko. Kinakutumwa.
Hayo madawa ya babu au ambaye amekulisisha na wewe.
Ya babu, mimi bado vingine vingine hivyo vingine vingine. Kuna vitu vingine ina maana nikishakwama Lazima nifike kwa babu.
Sawa. Ehe, kwa baada ya pale kawaje wewe zoezi la kuendelea kufundishwa ule uganga na vitu vingine vingine?
Baada ya pale kuna vingizingiti fulani nimevishindwa kwa sababu inatakiwa mimi sasa, sababu mimi sina mashetani, inatakiwa mimi niwe na mashetani, nitiwe mashetani ya kimazingira
ya kupandikizwa.
Unaona? Sasa mimi nikaa nikakataa, sababu wenye mashetani nawaona asilimia watu wengi wanapata tabu sana. Unakuta mtu mkono huu umejaa ushanga. Mara hapo nakuta nyekundu, nyeupe, nyeusi. Unaona? Ni ushanga huu.
Hiyo ni kwa ajili ya mashetani.
Pete pete hizi kama zote. Wakuta nyeupe, nyekundu, kijani. Zote zina macho macho hivi. Sasa kwa sisi wengine, si wengine hata kuvaa cheni tu hivi mtihani. Na kusema kwamba sijui nikavae vitu kama hivi. Kaa siku babu, kwa sababu ile si babu yangu, najua hawezi kumfanya lolote. Ikabidi nimwambie babu, ngoja mimi niende kwanza nyumbani kwanza kamsalimie mama. Akambia haya, aenda. Kaa sijarudi. Wewe mjinga vipi, mbona hutaki kuja kumwambia babu? Sasa hivi kwanza mimi ni mchungaji, ngoja nichunge kwanza nimalizie kuchunga, nikishamaliza nitakuja. Lakini namdanganya maana mimi sichungi. Lakini namdanganya. Sio kuja, nikamwambia hata kama uko huko huko nitakurushia tu mambo yangu.
Babu analazimisha wewe uwe nayo tu.
Nitakurushia tu. Siku moja mimi nililala usiku. Kaota na paa, nimebebwa na mapopo bawa yale. Popo bawa, popo bawa, wewe popo mapopo.
Mapopo.
Amenibeba hivi na paa juu. Anipeleka juu ya mlima. Kama mimi nimekita. Vipi, mbona sielewi? Asubuhi nikampigia babu simu. Babu vipi, mbona mimi nimeota hivi na hivi na hivi na hivi? Nikamwambia, wewe mjinga bado. Bado tu. Nikamwambia haya. Lakini babu mwisho wa siku kafanya vitu, yeye mwenyewe akaniambia, bana wewe mtoto nimekushindwa. Nikamwambia kwa sababu gani? Nikamwambia nyota yako na ya kwangu ni tofauti kabisa. Na kwa sababu mambo yangu mengi hapa tayari kuna vitu basi ya vitu umeshavi control. Na wala kuna baadhi ya vitu mimi nitakushinda mpaka wewe mwenyewe ukubali. Nikamwambia babu, mbona babu nayo usiwe na wasiwasi bana, hiyo mbona vitu vya kawaida. Mimi si ndo nakwambia, kwani wewe nakuficha nini wakati wewe ni mjukuu wangu? Hata sasa hivi mimi naumwa hapa, wewe ndio unaweza kuja kunivua nguo ukaniogesha. Haya mtoto mama yako sasa hivi mimi hawezi kuniogesha. Wewe ndio wakuja kuniogesha. Akaambia sawa baba. Nikakaa. Mwisho wa siku nikasema uganga au bana niachana nao bana. Kuna baadhi ya watu wakanifuata, wananifuata bana, tusaidie hivi na hivi. Kuna baadhi ya watu wakija taratibu taratibu, naweza kuwasaidia. Unaona? Naweza kuwasaidia wenzangu bana, bana nafanya kazi hivi na hivi na hivi lakini sielewi tutafanyaje. Unaona? Lakini basi namwambia basi tuombe Mungu, twende basi nyumbani twende tukamuombe Mungu. Twenda kumuomba Mungu, unaona? Na kufanya vitu, ndio kufanya vitu kwa kumuomba Mungu.
Yaani unafanya uganga na bado unamuomba Mungu.
Wa uganga, Lazima muombe Mungu. Hakuna kitu ambacho kufanya bila kumuomba Mungu.
Sasa mbona katika maandiko ya vitabu vyote vya dini vinakataza ushirikina, unamuombaje Mungu?
Ushirikina unakatazwa kwa sababu kuna baadhi ya ushirikina unaokatazwa. Kuna ushirikina ya kumuua mtu. Unaona? Na katika uchawi asikudanganye mtu. Kuna uchawi kila mtu mwenyewe ana andiko lake aloandika kwa Mungu. Kwamba mimi nife kwa uchawi, nife kwa ajali ya gari, nife labda kwa kupiga, kwa kupasua tu kidole hivi, kupiga tu kidole na jiwe hivi ufe. Nife kwa kupigwa hata na kikopo kichwani nife hapo hapo, au nife kwa kofi tu. Mtu anaweza hujawahi kusikia kwamba jamaa kampiga mtu kofi tu kafa hapa. Unaona?
Kwa watu kumbe huwaga wanaandika wenyewe vifo vyao.
Hivyo pia maandiko hao yapo kwa sababu huwezi kuloga wewe Bila kumtaja Mungu. Kwa sababu
Kuloga yani lazima umtaje Mungu.
Kwa sababu sema kwa sababu gani? Wewe ukiloga dua zako si mpaka Mungu azipokee.
Mungu lakini
Sikiliza kwanza. Mpaka Mungu azipokee kwa sababu wajua unaweza kumfanyia mtu kitu kibaya. Mungu akikataa ni bure. Hivi sasa hivi wewe
Kota kuniambia wale wanaologwa wanakufa, wanaologwa sijui wanaumwa, wanaologwa wanaharibiwa mambo yao makazini, ndoa, nini. Kwa wale unataka kuniambia wale Mungu ndo anayapitisha yale mambo?
Mungu ndo anayapitisha yale mambo kwa sababu hivi wewe huwezi kufanya kitu bila kumuomba Mungu.
Mimi hapo mzee tunaweza tukabishana kidogo.
Tubishane. Tubishane kwa sababu
mimi ninachoamini na ninavyofahamu labda kwamba Mungu yeye yupo kwa ajili ya yetu sote.
Ndio.
Wote.
Kwa wote sote kwa mjumla.
Haijalishi una imani gani, yani una dini gani ya Kikristo, ya Kiislamu, una dini wewe ni Freemason, wewe ni mganga, ni mchawi. Mungu wote sasa ametuumba.
Ni mmoja.
Mungu mmoja. Lakini Mungu huyo sisi tufanye mabaya.
Sawa, ngoja kwanza.
Kwa hiyo hawezi kukubaliana na mabaya. Yale mabaya ni ya shetani, yanapitishwa
yale mabaya ni ya shetani. Shetani kaletwa na nani?
Shetani si alimuasi Mungu na ndo maana anakinzana na
Alimwasi Mungu, si ndio? Shetani alimwasi Mungu, lakini alikuwa na nani?
Alipokuwaga na Mungu alikuwa hakuwa shetani, alikuwa ni malaika mzuri tu.
Nijibu kwamba alikuwa na Mungu.
Alikuwa na Mungu lakini hakuwa shetani wakati huo.
Kipindi hicho alikuwa hakuwa na Mungu, si ndio? Ina maana kuna Mungu wa shetani, kuna Mungu wa nani?
Shetani alishamkana Mungu kwamba
ina maana wewe shetani ni Mungu naye pia.
Kwa watu wake ambao wanafanya nao shetani.
Kwa watu wake wachawi. Kwa uchawi, si ndio? Sawa.
Kwa watu wake wanaomwamini na wanaomfuata.
Sawa. Lakini yule shetani mwenyewe anamtegemea nani?
Shetani amtegemei Mungu kwa sababu ameshamkana.
Sema anamtegemea Mungu. Anamtegemea Mungu kwa sababu gani? Kwenye kitabu gani wewe umeona kwamba kuna shetani ambao hamtegemei Mungu? Kwa sababu ushawahi kukuta shetani lina swali? Ushawahi kusikia kwamba kuna mashetani anaswali? Mashetani ujue yapo mpaka anaoswali.
Mashetani yanaoswali.
Anaenda msikitini, anaenda kuswali.
Hiyo elimu sina.
Hujawahi kusikia? Hujawahi kusikia? Sasa uliza vizuri kwenye vitabu vya Qur'ani au uliza kwa mtu wowote ambao kidogo kaibobea Qur'ani. Na ndio maana kuna mashetani mengine. Ndio maana unakuta kwamba kuna Freemason. Ni ile Freemason unakuta ya kuua, unaona? Kuna shetani ambao unaweza kumkuta shetani. Kuna muda unaweza shetani mmoja anaitwa Mzuka. Unaona? Hata kama sipo mimi, hata kama uliza watu, mtu yoyote anaitwa Mzuka. Ukienda muda, kuna muda mwingine saa 11 ile muda wa swala ule. Ushafanya mkosi afu kuja ukutane naye msikitini. Ndio pale mnakuta mtu kaenda msikitini kadondoka msikitini. Unaona? Kamkuta yule mtu ni mrefu. Afu kashika birika. Afu anapiga tu, anaa tu kama kawaida na waitu la fal hadath tu halati liswarati. Kabisa anapiga kitabu, ana nani, anapiga maji, anachukua unzu. Ni vile vile wote muangalie tu mtu viko vipi. Na waitu la fal hadathi tu halati liswarati.